Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii ulionipa na mimi ya kuchangia wizara hii muhimu sana ya kilimo ambayo kwa wananchi wetu tunaowakilisha ndiyo shughuli kubwa wanazozifanya kwa kujipatia vipato. Nikushukuru sana. Lakini kwanza kabisa kabla sijaendelea, nisiwe mchoyo wa fadhila kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuishika wizara hii, lakini pia kwa kuona umuhimu wa wizara hii na kuiongezea bajeti mwaka hadi mwaka wa fedha. Kwa hiyo nimpongeze sana. Lakini pili, nipongeze wizara chini ya kakaangu Bashe na naibu waziri Mavunde, lakini na watendaji wote wa wizara kwa juhudi kubwa na mikakati mingi wanaokuja nayo kwa ajili ya kumkwamua mkulima wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu leo utakuwa kwenye mambo mawili, swala zima la kilimo cha alizeti, lakini na swala zima la mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tuna wakulima nadhani wa aina tatu. Kuna wale ambao ni small scale farmers ambao ni majority ya watu wetu, ndio hao wanajishughulisha na kilimo kidogo kidogo. Lakini tuna wale middle ambaye kakaangu Bashe amekuja na hii program ya BBT, mimi naweza nikasema kama hao ndio middle farmers. Lakini tuna wale large farmers ambao wao wanakuja na mitaji yao na teknolojia yao. Sasa leo mimi nijikite kuwaelezea au kuwatetea hawa small scale farmers ambao ndo mama zetu, baba zetu, wajomba zetu na watu wetu wote waliopo mikoani mwetu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nielezee zao la alizeti. Zao la alizeti ni kati ya mazao ya kibiashara yanayolimwa mkoa wangu wa Singida pamoja na mazao mengine ya kibiashara, lakini zao la alizeti ni zao letu moja la kibiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata heshima ya Waziri Mkuu alikuja kuzindua mikoa ya kimkakati ambayo Singida ilikuwa kati ya hiyo mikoa ya kimkakati itakayolima zao la alizeti. Nimshukuru sana. Lakini pia tuna uongozi wa mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Peter Serukamba na wakuu wa wilaya wote 5 wakihamasisha na wakisaidia wananchi kuhamasisha kulima zao hili la alizeti, kwa sababu serikali imetusaidia mbolea ruzuku pamoja na mbegu. Kwa hiyo wao wanafanya uhamasishaji. Tumetoka kwenye kulima hekari 400,000 na sasa tumelima 600,000. Na projection ya mwakani tutalima mpaka hekari 1,000,000 na tutakuwa na uwezo wa kulisha zaidi ya 40% ya mafuta kwa nchi ya Tanzania katika mkoa wetu mmoja wa Singida. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nina ushauri kwa Mheshimiwa Waziri, pamoja na juhudi nyingi wanazofanya na mikakati mingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao hili la alizeti sasa wakulima wetu wa Singida wanakata tamaa kulima, na wanakata tamaa kwa sababu bei ya mafuta ya alizeti imeshuka na zao la alizeti imeshuka kwa sababu serikali haijaweka kodi kwa mafuta yanayotoka nje. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, how can you compete? Na Mheshimiwa Waziri kakaangu, slogan yake ni kumkomboa mkulima wa Tanzania. Ukombozi wa mkulima wa Tanzania, moja lazima iwe kulinda bei ya zao lake analolilima. Kwa sababu mimi nimesikiliza hotuba yake mwanzo mwisho, kaongelea masoko ya ndani, ya nje, kaongelea mambo mengi mazuri, lakini bahati mbaya sijasikia Mheshimiwa Waziri kakaangu akiongea jinsi gani atalinda bei za mkulima huyu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapohamasisha watu, serikali nyinyi mnapoweka mikakati mizuri ya kupata mbolea za ruzuku wananunua, lakini mbegu bora. Sasa zao kama halina soko, hawa watu wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Kwa hiyo kabla hujaruhusu kodi kuwekwa kwenye mafuta ya nje, kutoa au kuto kutoa, je, mnakuwa mnawaza implication ya hawa wakulima itakuwaje? Kwa mimi nadhani ni mikakati ambayo wizara inabidi ifanye kabla haijaruhusu kwa wakulima hawa kuwavunja moyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi la kwanza, Mheshimiwa Waziri aje na mikakati, atueleze, na hawezi kushindwa kwa sababu he's the one of the best minister. Ataweza kuwalinda wakulima wetu na kulinda bei za wakulima wetu. Lakini kingine cha pili hapo hapo ni ushauri wa Wakulima wetu wauze final product badala ya kuuza mbegu, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amekuja na wazo zuri la BBT. Hawezi kushindwa kwa wakulima hawa kutengeneza au kujenga kiwanda labda kila halmashauri, ili wakulima hawa wauze final product badala ya sasa hivi wanauza magunia ya rumbesa ambayo wanalaliwa tu na watu ambao wanalanguliwa na watu ambao wanaenda kufaidika zaidi. Kwa hiyo kama kuna kiwanda wakakamua mafuta, watauza mafuta, lakini watauza mashudu nao watapata kipato kizuri. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri nilikuwa na shauri tu katika hili zao la alizeti, naomba uliangalie, kwa sababu mkoa wa Singida kiuchumi kwa kweli zao la alizeti ndio zao ambalo wanalitegemea. Mchango wangu wa mwisho ni swala zima la mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mbolea na serikali waliweka ruzuku kwa mbolea. Lakini mimi nilikuwa na shauri, kwa nini hii ruzuku isitolewe kwa mbolea ya viwanda vyetu vya ndani? Kwa sababu viwanda vya ndani vina economic benefit ya kupewa ruzuku. Mbolea zote zinazoagizwa sisi tunafanya kama tuna export job, kwa sababu ukitoa ruzuku kwa mbolea za nje ni kama una export job badala ya kufanya job creation. Tukiweka ruzuku kwa mbolea za viwanda vyetu vya ndani, ina maana tunaruhusu hivi viwanda viajiri watu wengi, lakini tunaruhusu uchumi ucirculate katika sisi kwa sisi hapa Tanzania. Na kuna faida ya kuweka ruzuku kwa viwanda vyetu vya ndani. Mojawapo ni accountability. Mheshimiwa Waziri amekuja na ule mfumo wa zile namba za kugawa mbolea. Sasa kama viwanda vyetu vya ndani vitapelekewa ruzuku moja kwa moja kiwandani, ina maana tutakuwa tuna uwezo wa kusema mkoa wa Singida peleka tani kadhaa, na tutafanya accountability kwamba hizo tani zimepelekwa na kweli zimewafikia wakulima. Lakini kingine, tutaweza kufikisha mbolea kwa wakati. Mbolea nyingi wananchi wanalalamika hazifiki kwa wakati. Ule msimu wanataka kulima, mbolea inakuwa haijafika. Lakini tukitoa ruzuku viwanda vyetu vya ndani, kuanzia mwezi wa 7 wanaanza kusambaza hizo mbolea kwa wakulima wetu wa vijijini. Kwa hiyo itafika mahala mwezi wa 12 mbolea zishawafikia wakulima, tofauti na sasa wakulima hawapati mbolea kwa muda mwafaka. Lakini kingine, tutapata kodi kwa serikali kwa sababu uzalishaji utakuwa mkubwa wa viwanda vyetu vya ndani, na wakulima watakuwa na choices. Wataambiwa bei hii ni ya mbolea ya nje, lakini bei hii ni mbolea ya ndani ambayo tayari ina ruzuku. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri hayo Mheshimiwa Mwenyekiti kwa waziri ayachukulie kama chachu, lakini achukue kama atatengeneza ajira na atakuza uchumi. Kiwanda cha Dodoma mfano, wakiajiri watu 3,000 na uchumi wa Dodoma utabadilika na wananchi maisha yao yatabadilika. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga hoja mkono. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.